Mume wangu, si ulitoka wewe?
Hapana, nilikuwa bado sijatoka, ila kwa sasa ndio natoka.
Angalia, nitakuja nikufanye kitu kibaya katika maisha yako ujutie. Haupaswi kuingilia mambo yasiyokuhusu.
Kavumba, nenda kwa mzee Balozi kamsaidie Chiku. Chiku katika hatari. Chiku yupo katika hatari, la sivyo atakufa. Kavumba, kamsaidie Chiku.
Mama samani. Nimekuletea taarifa kutoka kwa Chiku. Alinipigia simu muda sio mrefu, lakini kwa bahati mbaya sikuipokea. Hatimaye akanitumia message ambayo ikizungumzia kuhusu hatari. Kwa alikuwa anaomba msaada. Kwa mimi nikashindwa kufanya lolote, nikasema nije nikupe taarifa mama. Kwa hiyo Chiku anahitaji msaada. Naomba ukamsaidie mama.
Hivi unajua Kavumba wewe ni mnafiki sana wewe. Yaani nikizungumzia swala la wanafiki hapa kijijini, wewe ni namba moja. Hebu nikuulize kitu. Kwani uliwashwa nini? Au hiyo miguu yako ilikuwashaje mpaka ukazibeba hizi taarifa za uongo kuja kuniambia mimi mama yake? Wewe ndo babake Chiku? Umemzaa Chiku wewe? Unakuwa na uchungu gani na Chiku? Eh? Alafu kuna kitu nimekigundua hapa. Yaani hizi njama zote unazozifanya hizi njama hizi, unataka kuikatisha ndoa ya mwanangu. Ukijaribu kunyanyua hiyo miguu yako na ukajileta hapa kwa maneno yako ya kinafiki ili mwanangu aachike kwenye ndoa yake, nitakata hizo fito zako mchana kweupe Jua linawaka, mbuzi wanakula majani. Tena naomba usisubutu. Mimi ndio mama yake na Chiku, mimi ndio nilomzaa. Mabaya yote mazuri yote nayajua mimi na sio wewe. Iwe mwanzo na mwisho. Kavumba na kuheshimu. Usisababishe ukaujua upande wangu wa pili. Nafikiri umenielewa. Toka. Toka! Toka basi. Mnafiki mkubwa wewe. Somoe. Mimi najua kabisa wewe na mwanangu mlikuwa marafiki sana. Yaani hakuna kitu Chiku afanye bila kukwambia wewe. Na imani hiyo. Lakini huwezi amini Somoe, moyo wangu hauna amani kabisa kabisa juu ya haya mambo ambayo mimi nayasikia. Na mtu wa mwisho wa kuniambia au kunithibitishia ni wewe Somoe. Somoe, hebu niambie ukweli mwanangu, ili tu mimi niwe na amani, nijue mwanangu yupo sehemu sahihi au la.
Mama.
Ndiyo mwanangu.
Ni kweli kuna baadhi ya vitu nafahamu, na isitoshe nilishindwa kukwambia, niliogopa kuvunja ndoa ya Chiku. Kiukweli yule mzee ni mchawi, yule mzee ni mwanga, yule mzee ni gwiji, mzee balozi kijiji kizima hiki anafahamika. Nilienda kwake, lakini nilichokutana nacho nimekuta yule mwanamke ambaye alikuwa anakaa naye mwanzo, ambao kila kijiji kizima wote tulikuwa tunajua kwamba kafa, lakini huwezi amini, nimeenda nimemkuta bado mzima, kwa anakaa na maiti ndani. Mama, Chiku yupo katika hatari na kumuokoa mle ni wewe, mimi pamoja na Kavumba, na hakuna mwingine atakayeweza kulifanya hili zaidi ya sisi watatu. Mama, tumsaidie Chiku, yaani kwa ile nyumba na yule mzee. Mama, Chiku yupo katika hatari, tumsaidie.
Sawa.
Mama, maamuzi uliyofanya leo yatakugharimu kesho, na utalia machozi ambayo utatafuta mtu wa kukufuta machozi na hautampata.
Msaada mama, msaada, naomba nisaidie.